Mkoa wetu kwa mfano wa Kigoma umepata nafasi ya pili kitaifa kwa ufaulu mzuri kidato cha pili. Hivyo na sisi kama Kakangaga Muslim Secondary School tunajivunia kwamba na sisi tumekuwa ni chachu ya nafasi nzuri ya kimkoa kitaifa katika mkoa wetu wa Kigoma, kwa sababu matokeo yetu ni mazuri sana, tunaweza kusema sana. Mfano tumepata daraja la kwanza au division 1 45, tuna division 2 42, tuna division 3 20 na tuna division 4 2. Moja ya bahati mbaya mpata mvulana na msichana, lakini hata hao waliopata daraja la 4 hatukutarajia kwamba watapata, kwa sababu ni wanafunzi waliokuwa na uwezo wa kufanya vizuri zaidi. Ila ndo mambo ya mitihani, hatuwezi kusikitika sana, lakini ndo matokeo. Tunasema yaumul imtihani yuhmidul qaumi au yuhani, kwamba kipindi cha mtihani mtu hupongezwa au hupewa pole, lakini kwetu sisi sasa hivi tunatembea kifua mbele, hatuwezi kupewa pole, tunapongezwa kwa kishindo kwa sababu tumefanya vizuri zaidi. Na jambo jingine pamoja na matokeo mazuri ni usimamizi mzuri tulionao. Kwa kweli tunalea nidhamu ya wanafunzi, tunalea nidhamu ya watendaji wenzetu, walimu pamoja na wafanyakazi wasiokuwa walimu. Na nidhamu ikishalelewa vizuri, ndugu yangu, na kuhakikishia hautojuta. Na sisi tunasema mzazi yeyote mwenye kumleta mtoto Kakangaga Muslim Secondary School hawezi kujutia maamuzi, kwa sababu utapata faida kubwa nne. Faida ya kwanza, utapata malezi mazuri ya kijana wako. Atafunzwa mafunzo yote ya kidini na ya kisekula, lakini atakuwa na nidhamu ya hali ya juu. Na watoto wetu wamekuwa kila pahala wanapoenda, wao ndo viongozi wa kinidhamu, kwa sababu tunafanya vizuri kwenye nidhamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini faida ya pili utakayoipata ni taaluma nzuri. Tunatarajia akipatikana daktari awe ni imamu wa madaktari wenzake, akipatikana mwalimu awe ni imamu wa walimu wenzake, akipatikana askari asiwe askari yule mla rushwa, askari ambaye anahukumu kinyume na utaratibu aliopangiwa na viongozi wake, apatikane askari mwadilifu. Lakini vile vile ndugu yangu, faida ya tatu, unapata faida ya kusomesha kwa unafuu wa chini zaidi. Naweza nikasema kwa Tanzania nzima sisi tunajivunia kwamba tunawapokea wazazi, tunawapokea wanafunzi kwa gharama ya chini mno. Wewe fikiria, ada yetu ni 900,000 kwa mwaka na inalipwa kwa awamu nne, 250,000, 250,000, 200,000, 200,000, kidogo kidogo. Kwa hiyo tunaweza tukasema ni miongoni mwa faida ambazo unaweza kuzipata utakapotuamini na kutukabidhi kijana wako tuwe sehemu ya malezi. Lakini lilotupa faida kubwa kwenye malezi, tumekuwa na program za kuwatembelea wanafunzi wanapokuwa likizo. Tumezunguka maeneo yote walipo wanafunzi wetu na kuwajulia hali na kujua mazingira wanayotoka. Hivyo mzazi ametuwakilisha kumzaa mtoto, tunamwakilisha kumlea. Tayari tumeshatengeneza familia moja baina yao wao wanafamilia waliotuletea mtoto na sisi kama familia ya Kakangaga Muslim Secondary School. Kwa maana hiyo basi, hatuna budi kusema asante kwa wote wanaoshirikiana na sisi, lakini kuzidi kuwaomba waendelee kutuamini na Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweka wepesi. Kwa maelezo na mimi mara zote huwa napenda kujidogodesha, kuwa chini ya mtu, na napenda sana kuongozwa, napenda sana kuelekezwa. Tulipofika, mimi nimeanza kusimamia hii shule 2015, na ndipo Kakangaga ilisikika na Kakangaga imebadilika, Kakangaga imekuwa na maendeleo. Ni kwa sababu tu ya ushirikiano hao viongozi. Panapohitaji maelekezo wanatuelekeza, panapohitaji usimamizi pia wanatusimamia, lakini panapohitaji marekebisho wanatuelekeza na tunarekebisha. Kwa viongozi kwa ujumla wa wilaya na wa mkoa kielimu, tuna ushirikiano nao mkubwa, na ndio maana tumefikia nafasi hii. Na tungekuwa na ushirikiano mbovu, nadhani tusingepata tulichokipata kwa uwezo wa Allah. Lakini tumefanikiwa kwa sababu Mwenyezi Mungu ametusimamia, lakini na viongozi pia wametupa ushirikiano mzuri. Lakini kwa maelezo machache au kwa kutaka kujua zaidi shule ya Kakangaga Muslim Secondary School, unao uwezo wa kuwasiliana na mimi moja kwa moja, mkuu wa shule, kwa namba zifuatazo. Vodacom ni 0767 81 22 35.
Airtel ni 0788 71 22 35 na Tigo ni 0715 71 22 36. Karibuni sana Kakangaga Muslim Secondary School.
Hii ni shule ya Kiislamu na inatufundisha kwa maadili ya Uislamu, kufuata dini, kumwabudu Allah na vitu vingine. Nimefaulu kwa division 1 ya 7. Kweli shule hii inatufanya mpaka tukienda mitaani huko kama kwenye likizo, watu wanaotuzunguka wanaona kabisa tumebadilika kutokana na mafunzo tuliyopata hapa shuleni, tofauti na kipindi kile tulipokuwa hatujaanza hapa shule.
Mimi nimefaulu kwa division 1 ya 7. Wito unaotoa kwa wazazi ni kwamba wawe na mahusiano mazuri na walimu wetu, kwa sababu bila kuwa na mahusiano mazuri, kwa mfano unaweza kukuta wazazi wengine hawatoi ada.
Nachopenda kuambia wazazi ni kwamba kuwaleta watoto wao katika shule hii kwa sababu inafundisha na haifundishi tu masomo haya hapa duniani, haya masomo ya kawaida. Inafundisha na masomo ya dini ambao watoto wao watashika dini, watabadilika, watakuwa wanasali, tabia mbaya zote wataacha, na pia hata ufaulu wa masomo ya kawaida utaongezeka na watafaulu vizuri kama tulivyofanya sisi.
Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanikiwa kupata haya matokeo mazuri, kwa sababu walimu wametuonyesha ushirikiano na sisi pia tumeonyesha walimu ushirikiano na tukaweza kupata matokeo mazuri. Na pili ni kufuata kila kile ambacho walimu wanakuwa wametuelekeza ili tuweze kufaulu katika haya masomo.
Kwa wazazi na walezi, ningewaomba wazidi kuleta wanafunzi hapa kwa sababu tumepata maadili mema ambayo ametufanya sisi kumjua Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mimi kwa jina maarufu naitwa Sadiki Omari Ramadhani, natokea Kahama. Mimi nimefikia sehemu kuvutiwa kuja shule hii baada ya kusikia kiwango chake cha ufundishaji, nikavutiwa kumleta mwanangu ili na mimi aje kupata elimu hapa. Zaidi napenda kuwaasa na kuwaomba wajaribu kuwajengea misingi mizuri kuanzia hapa duniani na kesho akhera, ili waweze kujua wanao ni jinsi gani waishi na ulimwengu na ni wapi watakapotokea na kuelekea.
Kwa kifupi, hao watoto waliandaliwa kwa kina kabisa, walifanya mitihani mingi ya mazoezi ya kutosha, walifanya masahihisho, walisovu maswali, walifanya kazi mbalimbali za kuhakikisha wanaweza kuingia katika mtihani wao na kuufanya vizuri sana. Sasa haya matokeo tunayachukulia kama changamoto kwa sababu watoto ni form 2, sasa wanaingia kidato cha tatu ambacho kiukweli ni kidato kinachohitaji ari, kinahitaji moyo, lakini pia kinahitaji nguvu ya ziada.